Akizungumza katika kilele cha maadhimisho ya siku ya maadili na haki za kibinadamu duniani yaliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa serikali zote mbili zimekubaliana kuadhimisha siku hiyo kwa lengo la kupambana na rushwa na ukiukwaji wa haki za kibinadamu.
Serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zimekubaliana kuadhimisha siku ya maadili na haki za binadamu kitaifa. Madhumuni yetu ya kuadhimisha siku ya maadili na haki za binadamu ni mawili. Kwanza ni kuungana na mataifa mengine duniani katika harakati za mapambano dhidi ya rushwa na haki za binadamu, na pili ni kuonyesha jinsi serikali yetu inavyochukizwa na vitendo vya rushwa na uvunjwaji wa haki.
Amesema utekelezwaji wa maadili unategemea na uadilifu wa watendaji kutekeleza majukumu yao ipasavyo, na ameahidi kusimamia upatikanaji wa haki za kibinadamu na kuondoa vitendo vya ubadhilifu wa mali ya umma.
Utekelezaji wa maadili ndio unaotufanya tuwe waadilifu, na ndani ya uadilifu hupatikana haki. Ndio maana usimamizi wa utekelezaji wa haki na maadili ukawa ni miongoni mwa nguzo za utawala bora. Kwa kutambua umuhimu wa haki na maadili, moja kati ya ahadi zangu kwa wananchi wakati wa kampeni nilisema kwamba iwapo wananchi watanichagua kushika nafasi ya urais wa Zanzibar, nitasimamia upatikanaji wa haki na kuondosha vitendo vya dhulma na unyanyasaji kwa wananchi, pamoja na kupiga vita vitendo vingine vyote vinavyohusiana na uvunjaji wa maadili katika kazi na katika jamii.
Kwa upande wake, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amewataka wafanyakazi hususan wa kiserikali kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa, na kwa yule ambaye atakwenda kinyume atawajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Binadamu. Natumia nafasi hii Mheshimiwa kuwaasa watumishi wote hasa wale wa serikali ambao hawatendi haki watende haki hiyo na wafanye bila upendeleo wote, bila au shuruti. Aidha, kuhusu swala la kutunza siri za serikali, na waasa watumishi wote wa serikali, Mheshimiwa Rais, wajitahidi kutunza siri hizo kwa wale watumishi wanaofanya kazi kwenye masjala, hasa wale wanaofanya kazi kwenye masjala pamoja na sehemu nyingine zote za kazi. Watumishi wasio waaminifu wanavujisha siri na wakati mwingine kutoa nyaraka za serikali kinyume na utaratibu wa
Hata hivyo, waziri huyo amezitaka taasisi zote zinazohusika na masuala ya haki za kibinadamu kufanya kazi kwa uweledi mkubwa na kuondoa vitendo vinavyosababisha uvunjifu wa amani ili kuliweka taifa katika hali ya usalama.
Miongoni mwa taasisi nyeti na muhimu sana katika kutoa na kusimamia haki za raia wetu. Nikiwa msimamizi wa maeneo yote hayo, naomba nitoe wito kwa wafanyakazi wa taasisi hizo kufanya kazi kwa uadilifu na uzalendo mkubwa sana ili kuwafanya wananchi wajenge imani kubwa na serikali yao na taasisi hizo, na hasa idara ya mahakama na waendesha mashtaka, polisi, majaji pamoja na mahakimu wetu. Tumepata malalamiko kwa wananchi wetu wakilalamikia harufu ya rushwa katika vyombo hivyo na kuharibu taswira zetu na pia utawala bora na haki.
Maadhimisho hayo ya siku ya maadili na haki za kibinadamu duniani yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, kijamii, akiwemo makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad na makamu wa pili wa rais Hemed Suleiman Abdallah. Pasco Godfrey, ZCTV Habari.